Yes, yo. Unaambiwaje? PHIJEMA TV ulipo tupo. Leo tupo tena yani na tunaonekana tena katika kipindi chetu kipendo cha Surprise Kitaa. Bwana, mimi ni host wako Wenceslaus John Machibya ambaye nakuletea kipindi cha Surprise Kitaa kupitia PHIJEMA TV. E bwana, unaniona kwanza nimevaa mask. Hii mask nakwambiaje? Usipoivaa kuna ugonjwa unaitwa corona ambao kila mtu anaujua kwa sasa. Umeanzia nchini China lakini umefika hapa Tanzania. I say hii ni Surprise Kitaa na hii ndio PHIJEMA TV. Kama nilivyokuambia leo nimeingia mtaani hapa mkoa wa Kilimanjaro hapa Moshi stendi. Nataka nimsikie na nisikie watu wanasemaje kuhusu ugonjwa wa corona. Niko na mwendesha bajaji hapa, atajitambulisha kwa jina lake afu atakwambia anajikingaje na ugonjwa wa corona na kipi ambacho anakiona juu ya ugonjwa. Kwanza ngoja umsikie mwenyewe, niambie mshikaji wangu.
Ya, kwa majina naitwa Bakari Abdabdala. Ya, ni mkazi wa Kilimanjaro, wilaya Moshi. Ugonjwa kuhusu swala ugonjwa wa corona nimelipokea kwa moyo kwa sababu ni janga tayari la kitaifa hili. Lazima tulipokee. Ya, tuangalie jinsi gani tunaweza kujikinga nalo kama inavyoshauriwa na viongozi wetu, idara za afya, kunawa mikono kwa sabuni kwa mara kwa mara, kuvaa zile maskies mdomoni na kuziba pua. Ya, at least na kuvaa gloves mkononi pia. Issue kama hiyo yani.
Sasa mi nimeona huku mtaani watu wengi wamevaa mask, wengine wamevaa gloves, lakini sijaona kwako wewe chochote umekivaa chochote hapa. Hebu niambie.
Ya, mimi nachosisitiza mara kwa mara sana ni kunawa maji, kunawa mikono kwa maji pia na sabuni.
Vipi kuhusu mapokezi ya watu ambao unawapakia? Manake inaonekana kama vile wakikupa pesa unapokeaje? Kama utajuaje kama yeye ana ugonjwa huu wa corona?
Ya, kulingana na biashara na ugonjwa wenyewe mpaka sasa hivi bado haujaenea kusema lazima au ni hata msingi ni kule tu kunao kwa mikono kwa maji na sabuni mara kwa mara tu, kwa sababu mgonjwa bado haujaenea vile kama nchi za wenzetu jinsi ilivyoenea huko.
Sawa, naona jamaa kama ulivyomuona anakwambia kwamba yeye kunawa tu na sabuni inatoshelezea, lakini kuna kitu kimoja nataka nimuulize. Vipi wewe unasubiria mpaka ugonjwa uenee?
Hapana, cause hata kwa madukani yenyewe hivyo vifaa vyenyewe tunavyovihitajia kuvitumia havipatikani kwa sasa hivi, na hata ukikipata kimeshakuwa very expensive tayari.
Haya, sawa bana, anasema vifaa ni very expensive. Kwa sasa nataka nimsikie jamaa wangu mmoja wa bodaboda pale amekaa pembeni, labda yeye anaweza akasema chochote kuhusu ugonjwa wa corona. Cha kwanza nataka nimsikie jina lake, anaitwa nani na anatokea kipande kipi na anapokeaje haya mapokezi ya ugonjwa wa corona. Niambie kwanza mshikaji wangu, unaitwa nani?
Naitwa Omar Bakari Ngereza.
Omari Bakari, unatokea kitaa kipi hapa Majengo?
Hapa niko Moshi mjini, kata ya stendi hapa, ni mkazi wa Shelimatunda.
Wewe niambie kwanza unaozungumzaje ugonjwa wa corona?
Ugonjwa wa corona ni janga la kitaifa kiujumla. Yaani ni janga ambalo kwa kweli hata sisi wenyewe binafsi tunaogopa.
Na vipi mapokezi yake?
Mapokezi yake watu wamepokea vizuri. Cha kumtumainia ni kumwachia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Kwa sababu hata tukisema tutajitahidi vipi tukujikinga, lakini Mungu akiamua mwenyewe ndo anajua kwamba sisi atatufikisha wapi.
Sawa, serikali imetoa tamshi kwamba watu wavae hizi mask, wanunue gloves na Dettol, ile sabuni ile, wewe unajipaka kila mara unapokuwa njiani au unapogusana na mtu. Sijakuona umevaa mask wala umevaa gloves, inakuwaje?
Tujavaa kwa sababu hivyo vifaa vyenyewe madukani unakuta havipo na vinauzwa bei ghali. Unakuta wale wafanyabiashara wamevichukua wameenda kuvificha ili wauze kwa bei wanaotaka wao.
Kwa hiyo unaushauri nini serikali na maduka ambayo yanauza vifaa? Nadhani ni pharmacy. Unawashaurije au unawapa ombi gani?
Mimi kwa serikali ningewashauri hivi vifaa kama vipo kweli wanania kutusaidia sisi wananchi, wangevileta katika hospitali maalum kama Mawenzi au vizahanati au vituo vya afya vyovyote. Lakini kwenye maduka haya ya mafamasi unakuta nao si wanapanga bei yao, wao si wafanyabiashara, ndio maana wanauza bei ghali.
Na vipi kuhusu usafiri? Naona mabasi yanaingia na kutoka na bajaji, bodaboda wanasafirisha watu sana. Vipi kuhusu hivyo? Kwa mfano umepakiza mtu anashuka, hujui kama ameathirika na ugonjwa, akikushika au anapokupa pesa unachukuliaje wewe?
Kwa kweli hilo ni janga, kwa sababu abiria wanakuja ni wageni, ni wengi. Huwezi jua kwamba huyu katokea nchi gani au ni mtu wa wapi, kwa sababu hapa kama hapa Kilimanjaro tunapokea wageni kutoka Kenya hapo, kwa sababu ni wengi wanakuja na kuambia nipeleke sehemu fulani, huwezi kataa kwa sababu na sisi tuna shida, tunabidi tubebe watu kama tunavyobeba kama riziki ya kila siku. Huwezi muacha mtu.
Sawa. Sawa, na vipi na ligi kuu imesitishwa ya mpira, na unaongeleaje kuhusu hilo jambo? Manake watu naona kama vile hawatapata burudani sana.
Kwa kweli hiyo umeongea kitu sahihi, kwa sababu tumezoea burudani, tumezoea starehe. Kwa hiyo tutaimisi ligi kwa kweli kiujumla. Kwa sisi washabiki tutaumia. Tunaumia sana.
Sawa, umemsikia jamangu anakuambia ataimisi ligi kuu, lakini huu ugonjwa umekuwa hatari sana na kila mtu anasemea, ana jambo lake la kuongea. Sasa mshikaji wangu ngoja nimwache aendelee na harakati zake za kutafuta pesa, lakini nitawasikiliza washikaji wengine hapo.